Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Git na katika video hii ya leo kuna kitu ambacho nahitaji kuweza kufahamisha. Katika project ambayo unafanya nayo kazi, inatokea muda mwingine kuna file utahitaji wewe zisiwe tracked na Git. I mean Git zisiweze kutrack hiyo file yako, pengine hiyo file ina vitu ambavyo ni secret vya siri, privacy, mfano kuna password na vitu vingine. Sasa huhitaji hiyo file iweze kupatikana katika version history kule. Vipi unaweza kufanya hivyo? Ndio video hii ambacho tunakwenda kujifunza leo. So tayari project yangu kama hivi ambavyo unaona, na hapa ukiangalia kuna file mbili zimeongezeka. Kuna hii file ambayo inasomeka .gitignore, lakini pia kuna na hii secret.txt. So hizi file nimeziadd hapa, lakini wacha nikuoneshe kabla ya kuziweka hizi file, wacha nizifute hapa alafu nikufahamishe vizuri uweze kunielewa. Lakini ndio file ambazo tutakwenda kujifunzia hicho kitu ambacho tunatarajia kujifunza hapa. So kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo mfano upo na faili yako fulani katika hii project yako, ama uko na faili zako fulani zaidi ya moja pengine, na uhitaji hizo files Git iweze kutrack hizo file, ama uhitaji ziweze zikapatikane katika ile version history kule. Sasa the way ambavyo unaweza kufanya, let's say hapa tunatengeneza hiyo file, mfano tutaiita secret.txt, simple file kama hii, kama hivi. So baada ya hapo, umeona hii file yangu the way sasa hivi inavyoonekana hivi. Sasa itatuhitaji tuweze kutumia mode fulani ya Git ambayo ni file tunatengeneza inaitwa .gitignore. Hiyo kama ilivyo jina lake, itaenda kuignore, itaenda kupuuzia faili zote ambazo zitakuwa mention zitaandikwa ndani ya hiyo file. Na maanisha nini? Wacha tuje tutengeneze hiyo file. So hapo utatengeneza file ambayo inaanzwa na .gitignore. File kama hii ukiandika ipo tofauti kidogo na faili hizi nyingine. Kama hivi ambavyo unaona tayari inakuletea icon ya Git hapa, ikimaanisha hii file ni mode ambayo inatumika, ni file ambayo inatumika kuweza kuweka zile faili zako zote ambazo huhitaji Git itrack. Kwa uta click enter na tayari faili hapa imejitengeneza, tunaiona. So humu ndani utakuja uta mention, utaandika zile faili zako zote ambazo huhitaji Git itrack katika hiyo project yako. Kwa mfano sisi hii faili ambayo tumetengeneza ya secret.txt, tujalie humu ndani ndo kuna hizo vitu vyetu ambavyo vya siri hatutaki viweze kuwa tracked na Git. Kwa mfano mimi nitaweka tu simple text, lakini ndo tunajalia pengine kuna na password na vitu vingine. Sasa ukija katika hii git ignore file humu ndani utakuja utaandika jina la hiyo file ambayo unahitaji kuweza Git ipuuzie isiweze kuijumuisha katika ile version history kule, ama isiweze kutrack. So sisi hii hapa file inaitwa secret.txt. Umeona ile jina ndio ile jina la faili yetu. So hapa ukimaliza itakuwa tayari umeshatengeneza hiyo faili ambayo unahitaji Git isiweze kutrack. Pengine kuna vitu vyako vya umuhimu na vya siri huhitaji kuweza kuviweka katika version history kule. Na ukiangalia sasa hivi kweli baada ya tu ya kuingiza faili hii katika hii mode ya ama faili ya git ignore, imebadilika, imefanya kama kufifia, imechukua kama rangi fulani hivi ya kijivu hivi, ikionyesha kuwa hiyo file haipo tracked na Git katika hiyo project yako. So ni very simple, unaweza uka practice huko na ukaona hii itakusaidia vipi katika ufanyaji wako wa project zako huko. So nadhani tuishie hapa katika video hii. Nilihitaji tu kuweza kukuonyesha namna gani ambavyo utaweza kutengeneza hii git ignore na ukaweza kuitumia kuweza kuweka zile faili ambazo huhitaji Git kuweza kuzitrack. So asante sana. Kama una maswali yoyote, kama kuna sehemu hujanielewa, unaweza ukaniuliza katika sehemu ya comment na nikakujibu huko. Katika video hii ya leo tuishie hapa. Ni kitu kidogo lakini sio kidogo, tumeweza kujifunza kitu kipya. So usikose video ambayo itafuata. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu, ningeomba subscribe na usikose video ambayo itafuata. So tukutane wakati mwingine.